Wa wazazi, mtoto wenu wa kutoka Mbeya, lakini tupo na Mheshimiwa Engineer Mary Prisca Mahundi, lakini pia tuna dada yetu Suma Fyandomo. Wote tumekuja kumuunga mkono kaka yetu Adamu. Adamu mimi namjua, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, lakini ni mtu ambaye anapenda maendeleo, ni kiongozi wa mfano na kiongozi wa connection. Kwa hiyo wana Mbalizi Road mna jembe kweli kweli, msimpoteze Adamu kwa sababu ninaamini kwa connection hii na dada zake tuliopo hapo hatuwezi kuwaangusha wana Mbalizi. Kwa hiyo Mbalizi oye! Mbalizi oye! Adam safi! Adam safi! Mimi nawapenda sana, naomba tusifanye makosa wana Mbalizi Road. Tarehe 28 tuhakikishe tunamchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais kwa awamu nyingine ya pili ili aweze kumalizia kazi zake. Lakini tusisahau tuna dada yetu jembe hili ambao nje ya hapa mkoa wetu wa Mbeya wanatamani wawe na mbunge wa aina hii ambayo tulionao hii. Tusifanye makosa. Lakini pia tuna kaka yetu hapa Mbalizi Road, Adam Simbaya. Naomba kwa connection iliyopo, sisi Adam ni mdogo wetu, ni kaka yetu, lakini tunawahakikishia wana Mbalizi umoja uliopo. Sisi tumekuja kwa umoja wetu hapa, tumekuja wote watatu kuhakikisha tunamsapoti kaka yetu Adamu ili wana Mbalizi Road tuwaombe kula, tunawaombeni kula, muamini Adamu aweze kuwa diwani kwa awamu nyingine tena. Sisi dada zake tuko nyuma yake, tunaomba msituangushe, tunawaombeni sana watu wa Mbalizi Road, na Mungu atawabariki.
Wakati ule tulipowapa nafasi wakatufanyia yasiyotufaa wana Mbalizi Road. Kwa kipindi hiki cha miaka 5 wana Mbalizi Road tumeona namna ambavyo Adam Simbaya ameweza kuiwakilisha vema Chama cha Mapinduzi. Adamu oye! Tumekuwa tukiendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kuweza kuona kabisa maendeleo Mbalizi Road yanaendelea kushamiri. Katika jitihada zote tulizozifanya kwa miaka 5 hii tunayoimaliza, leo hii tunarudi tena kwenu wana Mbalizi Road, tunaomba ile imani muendelee kutuamini. Sasa hivi Adamu hayuko tu tena na mimi Mary Prisca, tumeongeza wakina mama wenye nguvu kabisa ili tuweze kushirikiana naye kwa hii Mbalizi Road kuhakikisha tunashamirisha maendeleo. Ndio maana barua ya kuniomba mimi kama mgeni rasmi nikasema ngoja nije na wenzangu, kwa sababu mwaka huu wabunge wa viti maalumu sio mmoja. Jumuiya ya wanawake imetoa majina matatu. Nyinyi Mbalizi Road mkifanikiwa mkaendelea kutupa imani, tukampaisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kura za kifurika na Dr. Tulia tukampa kura nyingi, sisi wanawake watatu wa UWT wote tunakuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapoongeza idadi kubwa ya wawakilishi, maana yake tunaendelea kupata muungano mzuri, mkiweza kushirikiana ile nguvu iliyofanywa na mtu mmoja sasa inaenda kufanywa na watu watatu wa
CCM oye! Diwani wetu Adam Safi! Mbalizi Road hoye! Kwanza kabisa niwapongeze sana wana Mbalizi Road kwa imani kubwa mliojijengea kwa diwani wetu Mheshimiwa Adam. Nimetangulia kuwashukuru kwa sababu hamkukosea 2015 mlichagua diwani wa maendeleo ya kasi ya ajabu, Mheshimiwa Adam. CCM oye! Natumaini ndugu zangu kwa kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Adam, naamini hamtamuacha tena, Mtampa miaka 5 mingine ya maendeleo. Mbalizi Road hoye! Wana Mbalizi Road, Adam ni mchapakazi, ni mtu wa maendeleo, anatambua kabisa wapi kuna kasoro, wapi kuna shida. Yuko smart sana kufuatilia maendeleo ya kata yetu ya Mbalizi Road. Mbalizi Road hoye! Mbalizi Road safi! Ndugu zangu, ninaomba kula nyingi sana za ushindi sana kwa Adam. Manake Adam sasa hivi yeye ni miguu, ambapo mtakapokwenda kumtuma akimbie, atakimbia kwa kasi ya ajabu. CCM oye! Wana Mbalizi Road, kwa jinsi ambavyo mmekuwa na Mheshimiwa Adamu akiwafanyia kazi, mkimtuma kokote anakimbia, ni mwepesi wa kukimbia na kushughulikia matatizo ya Mbalizi Road. Naomba tunyoshe mikono juu tunaokubaliana na kasi ya Mheshimiwa Adamu. Nyosha mikono kwa maendeleo ndugu zangu. CCM oye! Mbalizi Road safi! Nimetangulia kusema kwamba Mheshimiwa Adamu ni miguu ambayo inaweza kakimbia, ni maana yake itakimbia kwenda moja kwa moja kwa mgombea wetu Mheshimiwa wetu Dr. Tulia Ackson, kwa maana ya kumweleza changamoto ambazo zipo hapa kata ya Mbalizi Road, ili yeye wakijajenga walete maendeleo kwenye hii kata. CCM oye! Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mnamfahamu, ni mwana maendeleo, ni mwana harakati, ameleta misaada ya kila namna kwenye jimbo la mkoa wa Mbeya hata kabla hajawa mbunge wa jimbo hili. Uongo uongo? Ninaomba sana kula za heshima kwa ndugu yetu Tulia Ackson Mwansasu kwa ajili ya maendeleo. Wangapi tunapenda maendeleo hapa? Ninaomba tunyoshe mikono, mlioshika mikono hivi hampendi maendeleo? Tunyoshe mikono kwa maendeleo. Dr. Tulia Ackson ni mwana maendeleo, mnamfahamu, ni dada ambaye ni hodari, ni shupavu, yuko smart kwenye maendeleo. CCM oye! Ninaomba sana tusije tukakosea ndugu zangu, tumpe mkono, tumuunge mkono, tumpe kula Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa ajili ya maendeleo ya jiji letu la Mbeya.
Ndugu zangu, mwaka 2015 wakati naingia madarakani niliahidi nikasema tuna uchakavu wa shule yetu ya msingi Mapinduzi. Niliahidi nikasema tuna shule yetu ya msingi Mapinduzi ni chakavu sana. Tulipokuja kwenye mikutano ya mitaa mkaniambia siwezi kujenga sababu watu wa Mbalizi Road hawawezi kuchanga michango. Mimi nikasema tutajenga. Ndugu zangu, katika ukarabati wa shule ya msingi Mapinduzi, fensi imekamilika haijakamilika? Ndugu zangu, madarasa shule ya msingi Mapinduzi yanakarabatiwa haijakarabatiwa? Sasa nataka niwaambie, katika ukarabati tuliofikia shule ya msingi Mapinduzi mpaka dakika hii tumetumia milioni 32,175,100. Katika milioni 32 mchango wa wanambalizi Road ni milioni 3. Wananchi wa Mbalizi Road katika milioni 32 wamechangia milioni ngapi? Sasa mnapoambiwa diwani wenu ni mtu wa watu, ndio mkijua hilo. Katika shule ya msingi Mapinduzi nilimwomba dadangu Mary Prisca Mahundi mchango wa simenti, aliniletea Mapinduzi.
Nilimuomba dadangu Tulia Ackson Mwansasu, amekuja mara mbili Mapinduzi, katuletea milioni 4,500,000. Dada yangu Mary Prisca Maundi hakuishia hapo, akamtafuta mdau akatuletea mifuko ya simenti 50. Nikatoka baada hapo, kuna wadau watu wa Benki Kuu, Sumu au Ilida akaenda Benki Kuu. Watu wa Benki Kuu wakatuletea milioni 3 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi Mapinduzi. Halmashauri ya jiji wakaongeza nguvu. Kwa hiyo mnapoambiwa uongozi ni mawasiliano, diwani wenu nina mawasiliano na watu. Wakati naingia madarakani mwaka 2015, machinjio ya nguruwe ilifungwa. Lakini mimi sikujali mimi ni imani gani. Nilipigana, machinjio imefunguliwa, inafanya kazi, haifanyi kazi. Wakati naingia madarakani, barabara kutoka Sabasaba hadi kwa Mwanchango zaidi ya miaka 30 haipitiki. Leo inapitika, haipitiki. Sasa mnataka nini wana Mbalizi Road?